BENSOUL in the house, karibu sana BENSOUL.
Asante sana, nashukuru sana.
Mutua nayu wende hata Valeti tuned in.
Tinyo ni sawa pia. Nende nesapi Akethike balau yani.
Vale, unakumbuka mtu yako? BENSOUL, karibu sana.
Asante sana.
I know uko kwa Sol Generation.
Yes.
Now, of course, Sauti Sol waliweza kutangaza kwamba, I mean, end of an era.
Hata sisi ni end of an era na wao pia.
Aki mnatufanya nini sisi mashabiki?
Si bado tuko, hatujaenda mahali ni
Ndio mko, lakini unajua
hiyo group lakini ilikuwa na power sana and I'm super grateful like hizo miaka zote zenye tumefanya kazi pamoja.
I know. Miaka ngapi kwa jumla?
Kama saizi mimi na wao ni, under Sol Gen ni saizi ni 4 years and kama a few months, na lakini kujuana nao ile yenye tunafanya kazi pamoja ni kama 7 years saizi.
Okay.
Yeah.
Mulipatanaje by the way?
Nilipatana nao through brother ya Polycarp anaitwa Tom Olango.
Okay.
Aliniita kwa studio ya Polycarp siku fulani to do sessions inaitwa Jamhuri Jam Sessions. Na hapo ndo wakasikia song yangu, wakapenda kazi, wakaanza kuja kwa show yangu.
Yeah.
All of a sudden nikageuka kwa label yao.
Ukaingia under their wing.
Afu nilikuwa naandikia ma songs hizo time kutoka hiyo time.
Okay. Okay. Oh really? Which particular song?
Tumeandika mingi sana. Hata
Gani ile imevuma zaidi ambayo uliweza kutunga?
yenye ilitushindia Grammy hiyo kama ile yenye walifanya na Burna Boy.
Oh really? Hiyo Time Flies.
Time Flies.
Oh, okay. Unaona sisi ni mashabiki.
Asante sana.
So imeisha hivyo?
Biashara bado tunafanya pamoja, collaborations bado tuko nazo mingi, alafu pia business, wao ni business partners pia kwa endeavors zenye tunafanya na wao, lakini for Sauti Sol wamechukua hiatus. Sasa
Wewe ulisikiaje? Wewe ulisikiaje wakati, of course you didn't learn like some of us.
yeah. Yeah, kama nyinyi.
Ulikuwa unajua chini ya maji inakuja.
Kweli.
The first time walipokuambia wewe kama BENSOUL, yeah, under Sol Generation, ulihisi vipi?
Nilijua kweli. Mimi si kuchukulia vibaya actually, although ni a sad moment, lakini si kuchukulia vibaya, nilichukulia change is inevitable na kila mtu akona goals zenye anataka kupanga na vitu zenye amepanga kwa maisha yake.
Okay. Yeah.
Alafu tena wamekuwa pamoja for more than 18 years, so sasa hizi ni point yenye kila mtu anataka kukimbisha career yake in a certain way, so ni necessary.
Yeah. It's about time. Okay.
Yeah.
Na wewe mara mwisho nimekuacha unavutishwa.
Na maisha ya paka siku hizi, lakini niko single.
Like, oh really? What happened?
Ilisha tu, unajua mapenzi pia inaishanga. Ilisha tu, lakini niko sawa sasa.
Wekia chau kamwana we.
Ndiye kake ndo yenye na imagine. Niko happy actually vile niko single.
Okay.
Kazi yangu saizi main ni kuwakia career yangu na kuraise ule daughter wangu, akuwe daughter mzuri.
Niliona ulimpost Father's Day.
Ndio hiyo sasa, hata sikumpost, nilijipost.
Yeah.
Kwa sababu usiweke hiyo nikipost, mtapenda. Ni karembo kama watoto wako.
Oh, thank you. Sasa, let me ask you. Mara nyingi watu na kasumba fulani, hususan kwa especially watu wa entertainment industry.
Kweli. Kweli.
Sema, ai, why would you date someone from the entertainment industry? Definitely huyu si mtu ambaye atatulia katika mahusiano.
Yeah.
Was that the case for you?
Well, kweli hizo stories za industry pia kuna kuanga na superstitions na stereotypes mingi zenye watu wameangalia wasanii wanaona msanii anaweza fanya hivi na hivi, lakini wanasahau pia msanii ni mtu pia. I think kutulia ni mentality ya mtu.
Ama ni stereotyping tu?
Si lazima ukuwe msanii ama ukuwe nini. Watu wengi wako huku nje si wasanii na hawajatulia, so kweli. So I feel like mtu anatulianga akijisikia.
Okay.
Kweli.
So nani kuna mtoto, kuna full custody ama kuna mamake?
Ako na mamake lakini namuonanga constant so many days.
Mnaelewana, kuna maelewano mazuri eh?
Kuna maelewano mazuri, tuko hapo for mtoto.
Okay. Okay. What did it do to you? The separation?
The separation
Yes.
iliniongeza tu nguvu ya kufanya kazi.
Ilikudamage?
Haiko ni damage mimi. I'm the one who ended it.
Okay. Mlikuwa pamoja kwa muda gani?
Yeah. Kama miaka mitatu hivi.
Okay.
Yeah, miaka mitatu.
Okay. Why did you end it?
Ilifika tu point yenye hakuna hiyo love anymore, so yeah, it makes sense too.
Okay.
We are both happier hivi.
Okay.
Yeah.
Msema kama hakuna love ishe.
Iishe tu. Yeah.
Juu hakuna haja ya kulazimisha kitu alafu waste more years pamoja.
Okay. So right now, what are you working on? Kwa mashabiki wako ambao
Ah, kweli kweli. Kama album actually ilitoka na ikatoka vizuri sana, The Lion of Suda yenye ilitoka 420, na nashukuru sana mafans wangu wenye wanaisikiza, wenye wanashare na marafiki zao, wenye wanazicheza kila siku kwa maklabu na kila mahali, na wakia videos, music videos for the songs.
Yes. Yeah.
And then also si uliona hiyo album artwork ilikuwa kama shilingi, kumaanisha kuna shilingi ya pili.
Yes. Uko na event, I think ni Saturday.
Tuko na event Saturday, mimi na Nviiri. Album yake pia ilitoka a few weeks ago, Inside Out, so ndio tuna launch on Saturday.
Yeah. Okay.
So watu watoke hapo hivi junction kutoka 5 hapo, kutoka 5 p.m.
Saa ngapi? 5 p.m. Okay.
Kwanza wewe ukitaka ticket niambie.
Mimi nataka kukuja lakini niko na run on Sunday.
Ah, ukweli kweli na understand.
Eh? Eh? Nairobi City Marathon. Niko hapo, my friends.
Oh, unakimbia?
21 kilometers.
Oh, utakimbia, utakimbia wewe.
Ekangu tabie. Sisi si ni long distance traders.
Ah, napenda. Ah, unawezana for sure, it's in your genes.
Diva. Sasa if I'm coming to your show, you are running with me on Sunday. Kama ni deal ni sawa.
Sawa, tutakimbia alafu niende pia na perform blanket, so tukitoka kukimbia naweza enda blanket.
Oh. Okay. So Friday you're launching your EP?
Not mine.
Yeah.
On Saturday we are launching Nviiri's album.
Yeah. Okay.
Yangu tulisha launch, yangu tuli launch April 20th na ilikuwa event kubwa sana na nashukuru kila mmoja mwenye alitokea.
Lakini nikuulize BENSOUL, I thought you and I were friends. Mbona hukuniita?
Au kujua nilikuwa na pressure aki, nilikuwa na pressure mingi hizo masiku yani ni understand tu.
Imagine. Usikii niko hapa niko nyuma. I understand, by the way, kila mtu everywhere. Okay. So unataka nicheze gani? Kuna Aibu, Navutishwa na Pepea. Thick Thighs naipenda.
Tuanze na napepea, napepea.
Lakini anyway. Na Pepea. Unapepea. Lakini niko na issue, by the way. Hii song Navutishwa, unajua kipindi hiki wewe ni role model.
Unaishi kwa nini?
Hii song ya Navutishwa.
Si ni mapenzi hiyo?
Hapana. We hauoni kwamba ni wimbo ambao naomba kuzungumza kama mzazi kipindi hiki, maanake pia wewe ni mzazi.
Si ni love. Kweli kweli kweli.
Tuzungumze kama wazazi sote wawili kwamba wimbo huu unaashiria ya kwamba na unapendekeza na unavutia utumiaji wa
Sawa. Bangi.
Thank you. Asante, umemalizia mwenyewe.
Ninasema hata kila kitu kwa TV si kila kitu poa kwa TV. So ukienda kwa social media ni wewe uchunge watoto wako wasikize venye vitu zenye ni za watoto na vitu za wazima, watu wazima zisikize na vitu za watu wazima.
Sasa mtoto wako anaitwa nani? Mtoto wako anaitwa nani?
Aitwa Trinity Ayana.
Unataka Trinity asikize Navutishwa? Daddy.
Si hiyo, mimi hiyo kwanza nimemkataza kusikiza kwa sababu hiyo ni ya mama yake na mimi.
Ah! We, akishatoka kuvutishwa ameweka na Pepea.
Kwa internet kuna vitu mingi.
See?
Unaona yangu hata hiyo kwanza yangu ni subtle. Umesikia wimbo inaitwa Kasikia Vibaya huko kwenyu.
My goodness.
Bas.
My goodness.
So kwa internet kuna kila kitu mbaya na kila kitu poa. So ni wewe tu uchagulie mtoto wako nini yenye unataka asikize.
Yeah.
But target market ni different.
Mkijua okay, yeah.
Hii target market ilikuwa ya watu wenye wanaisikiza.
Yeah. Okay.
Aki mapenzi ya
Yeah. Hata sikuwa najua hii song ina exist.
Na nimepatana na mpenzi anaitwa Lea yani.
Ehe. By the way, ina mdundo wa ki Mombasa, iko na coastal feel. Yeah.
Kweli.
Okay. Aibu?
Aibu iko sawa, twende kazi.
Okay.
Ama cheza navutishwa.
No.
Ndio tusikose kuicheza hayo.
Navutishwa hata tulishacheza before. Hey, nitaicheza tu tena lakini sikieni. Umesema nani anavutishwa?
Watu wanavutishwa.
Wapigaji picha.
Sijui kama wewe unavutishwa wewe huko.
Mimi hata oh, mimi najua naweza lipuka, by the way. Kuna vitu zingine they are not meant for some of us. Yes.
Usijali, maybe ngoja siku moja
Hata unafanywa nini, unaroliwa.
naroliwa na niliandika nilikuwa nimetoka Uganda.
Eh.
Ile mapenzi ya Uganda yenye yani huo wasichana wa Uganda yani wanakuadore, wanakuworship, yani anaweza hata kupigia magoti yani akuletee chakula. Hiyo ndio kitu niliandikia yani sasa.
Oh, so this is true story.
Yeah.
Eh? Hii ni true story.
Hii ilikuwa experience moja tamu sana.
Ile uli experience. So ilikuwa kwa ni
Nilikuwa Uganda.
No, alikuwa kwa ni nani?
Ama just someone you just met?
Yeah, someone I met. Siwezi mtaja hapa hivi, nikimtaja
Lakini mko pamoja ama iliishia Uganda?
Asi ilikuwa mapenzi tu ya Uganda.
Hii ni town.
Uganda branch.
So we, hata nimeshindwa kuuliza swali. Hata uogopi uko kwa redio udanganye.
Ah, sasa unadanganya nini? Maisha ukidanganya vitu mingi sasa inaacha kuwa ukweli. Acha tu niwaambie ukweli. Hiyo niliandika nikitoka Uganda.
Oh wow.
Experience.
Ulifurahi? Hapa Kenya hakuna hiyo love.
Hey, hapa Kenya kiburi na nini na hizo vitu mingi sana. Wasichana ni wagumu sana. Si wengi ninaona wakipikia hata mabwana zao, kama venye naona kwa TikTok kuna dem fulani anapikianga husband wake kila siku ati, "Before you talk to me, I hope you've cooked for your husband." Hey! Hapo kwa hizo comments sasa wasichana wa Kenya venye wanamsuta. Ai, ni noma.
But unajua sisi Kenyans we are very hardworking, eh?
Kwani wao si hardworking?
Wa Uganda hakuna, wa Tanzania pia. Sisi wa Kenya tunaongoza kwa ukakamavu wa kazi.
Hey, kazi gani?
Yes. Kazi kama hii. Well, so it's a true life experience.
Hey, hey.
So in the future, will you date a Kenyan girl?
Yeah. Yeah, for sure, for sure. Yeah, in the future.
Ah, okay.
Lakini pia
Oh, so nasema ni song tu lakini roho ya ukweli iko hapa.
roho ya ukweli iko hapa, lakini mimi dunia mzima yani hakuna, unajua mapenzi hujui itatoka wapi.
Yes.
Nikijipata nimependwa na Mjerumani, nani mimi? Nikijipata nimependwa na Mjamaika, nimependwa na Muganda, pali nitaangukia, lakini nao kuvutishwa lazima.
Mahali utaangukia.
Naishi kama paka yani.
Okay. Kwani mikono zako zilikuwa zimechomeka?
Si yeye ameniacha nifanye hizi kazi zingine. Mimi pia nilikuwa na kazi yenye nilifanya ambao yenye hata ali appreciate.
Masaa ni si ya mazungumzo kama hayo. Oh my goodness.
Ni kazi tu, kazi ni kazi.
BENSOUL, umekuwa kwa industry kwa muda gani kwa jumla?
Kwa jumla kutoka 2014, hiyo ni kama 9 years, like professionally yenye venye nilianza kuchezea at the band, hiyo time yote nimekuwa like, but kutoa muziki nimeanza 2019.
Oh, okay. Yeah. Yeah. Wow, just the other day, and you're big.
Yeah.
I love your music.
Asante sana.
Yeah. So, ukisimama kwa stage ama every time you go to perform, eh?
Yeah.
What do you do? Na unakuwaga na stage fright?
Before. Stage fright lazima. Stage fright hata si stage fright, ni anxiety tu ya nitapatana na crowd ikikaaje, you know, every crowd itakuwa different.
Yeah. Itakukubali.
Alafu pia before niimbe, before ni perform anywhere, siwezi kunywa. Naendanga tu kwa hiyo stage nikiwa sober because lazima ni communicate what's in my heart, and then also kuimba inakam na so many vocals zako lazima uziprotect in a certain way.
Okay. Okay.
So ninakwanga discipline ya before stage ni lazima, ni really important.
Okay. So before stage, what do you do? Napenda vile unasema lazima kuwe na, you have to protect your vocal cords.
Yeah, nakwanga na before stage nafanya vocal warm up, alafu pia nahakikisha backstage sina watu wengi, siongei sana na watu sana, alafu pia ninatulia tu yani yenye.
Okay. Okay.
Alafu pia workout lazima, workout ya before tuende stage.
Okay. But on a normal day as a musician, how do you protect your voice?
Yeah. Daily vocal warm ups, daily vocal workouts, and then kuna ziko online zenye unaimba a certain scales na nini zinasaidia.
Vocal workouts ni gani? Mi nahitaji? Oh.
Unajua vocal pia ni muscle yenye lazima work out every single day ndio ikuwe strong.
Okay.
Alafu pia maji mingi sana na pia ukae mbali na pombe.
All right. Okay. Okay. Hizi ni vitu najiambianga daily.
Si kujiambia, ni vitu pia nafanya.
Niliofanya. Okay. Okay.
Unajisikia hiyo ingine sijasema ukae mbali nao, lakini I affect vocal.
Hivi ndo najiambia.
Hapana, tried and tested. Ma scientist wameongea wakafanya mambo, yani unajua iko sawa.
Yeah. Unasema iko sawa? Hiyo huwezi taja.
Iko legit.
Pata bien. Okay. Maneno yako mwisho kwa mashabiki wako kipindi hiki BENSOUL, unaweza kusemaje?
Kweli naweza waambia kwamba nashukuru sana kwa kunisupport na kusikiza muziki yangu na pia kwa kuja kwa mashows. So I expect more music, more music videos, visa na visarakasi, yani kila kitu yani inakuja kutoka kwa
Okay. What's your favorite song?
Right now on my end,
Yes.
Yako ile umetengeneza.
Yenye nimetengeneza melody hiyo yenye nilimwandikia mtoto wangu, yani nikisikiza hiyo inanipeanga emotions poa sana.
Oh, I actually love it.
Thank you so much.
Yeah.
Yeah.
Ish. Sama sema bye basi.
Bye bye bye, tuonane sasa. Nasalimia watu mafans wangu wote ambao wote wanataka kuvutisha msanii.
Yeah.
Tupatane nyuma ya tent.
Umesikia huyu ni anakutana na mtu alafu anamtoka tu hivyo. Msikubali kuvutishwa.
Dunia iko hivyo.
Dunia duara.
Dunia duara.
I also like Nakufa na Okello Max.
Napenda hiyo noma sana, asante.
I know. Sawa, tuko pamoja.
Kwanza kuna album ya Rumba pia itakam, so yeah, soon enough.
Really, eh? Nice, nice, nice. Safi, mimi nasema asante sana kwa wale wote ambao wameweza kusikiliza kipindi muda huu wote kuanzia saa 4 mpaka sasa hivi. Kesho pia ni siku majaliwa. Okay, ndio kuondoka na kuna mtu anauliza BENSOUL, kwani huwezi kupeleka show Vihiga ama unaona anauliza ama anaona hatuwezi lipa msanii Paul Waisirulo.
Yeah. Hapana, hapana. Kuna album tu yenye tunafanya mimi na Nviiri, so I expect tutakuja hizo sides. Watu wa Vihiga, Eldoret, hizo sides zote yani wakae stand by.
Okay.
Alafu pia kama kuna watu wanataka kutubook huko huko hivyo watubook, sisi tuko open na details zote ziko on our pages, so yeah.
Okay. Oh, bookings, eh?
Si ati tumekataa kuja Vihiga.
Yeah.
Najua watalipa, najua wako na pesa.
Okay. Thank you very much for tuning in. Unajua Mbusii na Lion? Unajua Mbusi?
Mbusii na Lion.
Mbusi Day. Kuanzia saa 9 mpaka saa 1. Sasa
Hao ndio wana relate na wanavutishwa vizuri kabisa.
meditation.
Meditation.
Kuanzia saa 9 mpaka saa 1. Kumbe unajua watu wenyu?
Nawajua vizuri sana.
Unajua watu kwa group.
Wanachama.
Unaitaga 4 chao?
420.
Oh, kidogo niseme 410.
Hey, ongeza hiyo 10 tu.
Anyway.